Idadi ya wapiga kura walioandikishwa katika jimbo la Konde walikuwa ni 6,636. Idadi ya waliopiga kura ilikuwa ni 3,408. Kura halali zilikuwa ni 3,338. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 70. Tulikuwa tuna vyama vinne vilivyoshiriki katika uchaguzi huu: AFP, ACT Wazalendo, CCM na CUF. Matokeo ni kama ifuatavyo. AFP amepata kura 55, CUF amepata kura 98, CCM amepata kura 794, ACT Wazalendo amepata kura 2391. Kwa matokeo hayo, kwa mujibu wa kifungu cha 81A cha 81 mabano A mabano B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, na mtangaza rasmi ndugu Mohamed Said Issa kuwa ndiye mshindi wa kiti cha ubunge katika jimbo la Konde kutokea chama cha Alliance for Change and Transparency. Leo tarehe 9 mwezi wa 10 2021.
Na kama tume inataka kuendesha chaguzi nyingine za kama hizi kuleta demokrasia katika nchi yetu, basi ichukue sampo ya uchaguzi wa Konde uliofanyika leo tarehe 9 mwezi wa 10 2021. Kwa hiyo nawapongeza sana tume kwa kuendesha uchaguzi mzuri, jeshi la polisi, wananchi walikuwa na utulivu mkubwa sana ambao kwa kweli uchaguzi ulikuwa mzuri sana. Asanteni sana.
Mgombea wa CCM amepata kura zipatazo.
Ukweli ni kwamba kura za mgombea wa CCM ni kama mlivyoziona, na kwenye jimbo letu mpaka sasa hivi imeshuka. Ni dhahiri kwamba CCM haitakiwi katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kwa hiyo endapo tume itaendesha uchaguzi kama huu, basi CCM wategemee kuondoka madarakani wakati wowote.
Nini wito wako kwa
Wananchi wa jimbo la Konde, kwanza nawapongeza sana na nawashukuru sana kwa kuweza kuniamini na kunichagua kwa kura nyingi, na nawaahidi kwamba nitakuwa nao bega kwa bega, tutashirikiana katika kuendesha majukumu ya jimbo letu pamoja na nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.